Kwingineko ni kwamba Bodi ya Maziwa Kenya imetoa onyo kali kwa wafanyabiashara na watumiaji dhidi ya maziwa ya unga haramu ambayo inachukua nafasi kubwa kwenye soko na kuathiri kipato cha wakulima. Mwenyekiti wa bodi hiyo, Genesio Mugo, sasa anataka wafanyabiashara na watumiaji kuzingatia sheria na kanuni za sekta ya maziwa.
Akizungumza katika ziara ya ukaguzi katika kituo cha usindi wa maziwa Korakora, kaunti ya Garissa, mwenyekiti wa bodi ya maziwa ya Kenya, Genesio Mugo, ametaka wafanyabiashara na watumiaji kuzingatia sheria na kanuni za sekta ya maziwa. Vilevile amewahimiza Wakenya kutumia maziwa yanayozalishwa nchini na siyo yanayotoka na vyanzo vya biashara haramu.
Hivyo ndio tunasema ndio Kenya ikuwe na market enough ya pound ya maziwa yetu ya Kenya. Tukunywe Kenya, local maziwa ya Kenya, tuachane na hiyo ya illegal import. Tunataka kuomba wale traders na wale wengine wana facilitate hao wafanyi biashara ya illegal, tafadhali tunawaomba, let's abide by the rules and the regulations in the country in the dairy sector.
Mkurugenzi mtendaji wa bodi ya maziwa ya Kenya, Margaret Kibogy, anaeleza kuwa kuna unga ya maziwa haramu unaosafirishwa nchini kinyume na sheria na amewaomba viongozi na washikadau wote kujiunga na serikali kukomesha biashara hiyo haramu.
And when we go out there to do our enforcement, our inspection, we find that there are many illegal milk powders that have been imported to the country illegally. And that is an area that we are calling upon all the leaders, all the stakeholders to work very, very closely with the government so that they can be able to do their business in a very legal way, in a way that every Kenyan benefits from our farmer.
Vilevile mwanachama wa bodi ya maziwa Fatuma Abdi alieleza kuwa bodi hiyo ina mipango ya kuanzisha ofisi ya bodi ya maziwa huko Garissa. Kituo hicho kinatarajiwa kuwa kitovu cha elimu kwa wakulima kuhusu mbinu bora za uzalishaji wa maziwa, lengo likiwa ni kuongeza maarifa na ujuzi wao katika ufugaji wa ng'ombe na maziwa.
Yetu kubwa kabisa ni ya kuwa tutakuwa na ofisi Garissa, ofisi ya Kenya Dairy Board ambayo itaweza kusaidia wakulima wa maziwa kuhusu vile wanatakiwa wakamue na vile wanatakiwa wa handle milk.
Wakenya wanahimizwa kutumia maziwa yanayozalishwa nchini na siyo haramu ili kuinua biashara ya maziwa nchini. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.